Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaomba siku ya leo nitazungumza mambo matatu au manne kadiri Roho wa Mungu atakavyonijalia. Na niombe tu nisikilize kwa makini sana, ingawa leo ninasumbua na mafua. Vijana wangu hawa wameenda shuleni huko, wamerudi nyumbani, wamekuja kuniambukiza mafua. Kwa hiyo nitajitahidi kuongea vizuri na utanielewa. Kwa hiyo sauti yangu sizingatie sana, zingatia tu ujumbe ambao nautoa muda huu. Nitaongea mambo matatu. Jambo la kwanza nitaanza na kuongea tarehe 6 kwenye mtandao wa kijamii kuna taarifa zinatembea huko zikimhusisha Humphrey Polepole ya kwamba ametekwa au amepotea. Na taarifa hizo mimi nimeona yuko YouTube, kaka yake ametoa, anaitwa Godfrey, amezitoa hizo taarifa. Kwa hiyo nitazungumza hapo kidogo vile ambavyo Roho wa Mungu ameniongoza na amenisukuma kusema. Jambo la pili nitaongea kuhusu habari ya hatima ya nchi yetu, na jambo la tatu nitaongea kuhusu habari ya maono ambayo Mungu amenionyesha kuhusu habari ya Yesu kurudi. Kabisa Bwana amenifunulia usiku kwa kuamkia leo tarehe 8 mwezi wa 10 mwaka huu wa 2025. Alafu la nne linahusu kifungo, lakini litakuwa kama option, kama mbadala, naweza nikaliongea au nisiliongee. Naomba nianze na kusoma kitabu kile cha Isaya sura ile ya 46. Nitaanza kusoma kuanzia mstari ule wa 9 na wa 10. Kumbukeni mambo ya zamani za kale, anasema, maana mimi ni Mungu wala hapana mwingine, mimi ni Mungu wala hapana aliye kama mimi, nitangazae mwisho tangu mwanzo. Anasema, na tangu zamani za kale mambo yasiyotendeka bado. Lengo la Mungu kusema mambo yajayo kuambiwa leo, cha kwanza ni ili makusudi yake yaweze kusimama, yaweze kutimia. Cha pili ni kuwasaidia wanadamu waweze kujiepusha na hatari mbalimbali, kujiepusha na maanguko mbalimbali, lakini kufikia ile hatima yao. Nafikiri ni mwezi wa kwanza au mwaka jana Mungu alinifunulia kuhusu habari ya Polepole, Humphrey Polepole. Nikamwonyesha kwamba ni kama analia na ana ukungu huko kwenye macho. Alafu Bwana akaniambia nataka umuite arudi Tanzania. Kwa hiyo nikatoa ile video ya kumwambia yule ndugu kwamba Bwana anamuita Tanzania. Na ni kweli baada ya miezi kadhaa, nafikiri kama 6 au 4 au 7 kama sikosei, nikasikia yule ndugu amejiuzuru nafasi yake ile ya ubalozi, na pia nikaona baadhi ya video zake akisema hapa ni wapi, kwamba akiwa Dar es Salaam kwenye ile sanamu pale. Kwa nikaona tayari kweli huyu ndugu amerudi. Aliporudi akafanya video ya kuzungumza, akatoa sababu za kwa nini amejiuzuru na nini. Nafikiri siku mbili mbele au wiki mbele, Bwana akanisemesha kwa njia ya maono, akanisemesha mambo yajayo yanayomhusu Polepole. Wale ambao mnanifuatilia kabisa, video nilitoa, nikamuona yule bwana amechomoa stand ya video ya kamera, na Bwana akanifunulia. Bahati nzuri ile video ipo, lakini niliifuta baadaye baada ya Mungu kunisemesha tena. Na Bwana alinisemesha akaniambia nimwambie Polepole wito alioitiwa hapa Tanzania ni wa reform za chama na nchi, yani mifumo ya chama na mifumo ya nchi, na kamwe asitaje watu, asitaje watu. Wale ambao mnanifuatilia kabisa nafikiri mnakumbuka nikasema asitaje watu.
Atakapoanza kuwataja watu, mazingira yale ambayo mimi yalinitokea ya kutekwa na yeye atampata. Na kabisa nikasema atakapokuwa anataja watu watamchukua, alafu maisha yake itakuwa 50-50, 50 kuishi, 50 kufa. Nilizungumza hayo kabla yakiwa hajatokea. Lengo ni nini? Ni kumsaidia kuendea wito wake bila kucompromise, bila kujichanganya kwenda kwenye vitu vingine. Lakini nasikitika kwamba rafiki yangu huyu, ndugu yangu huyu, hakufata kile ambacho mimi nimesema. Nikaanza kuona anaweza kuwataja watu, watu, watu na watu. Bwana akanitokea tena mara ya pili, akaniambia nataka uende ukafute ile video kwa sababu tayari kuna kufuatiliwa. Kwa yeyote ambaye atakuwa anajihusisha na mambo ya Polepole, kuna kukamatwa au kutekwa na kupotea. Kwa hiyo nenda kajiondoe sasa hivi na kafuta ile video. Nilipoamka tu asubuhi kweli nikafuta ile video. Yaani sio kwamba nimefuta kabisa, siwepo kabisa. Nikafuta ile video. Hata leo hii ninapoongea hapo, ukiingia kule ile video hutaiona, maana nilifuta, maana Mungu alinisemesha. Baada ya kuona yeye tayari ameacha wito sasa, ameelekea kupambana na watu sasa. Kwa hiyo na mimi kuanzia siku ile sikuwahi kutoa neno la aina yoyote ile linalomhusu Polepole kabisa. Sikuongea tena, nikaa kimya. Sababu tayari Mungu alinifunulia kwamba kila atakayejihusisha na ile movement ambayo ameianzisha ya kuwataja taja watu, basi kuna namna fulani mazingira yatakuja kama yale ambayo mimi yalitokea mwanzoni ya kutekwa. Basi baada ya pale nikafuta ile video, alafu nikanyamaza, na nilijua tu kwamba mazingira yale ya kwangu yatamjia. Nilijua kabisa kabisa, nilijua. Tena nikamwambia hata mama yangu, nikamwambia mazingira yale ya kwangu huyu bwana atamjia. Nini ambacho nataka kusema? Ni kweli, ukiwa na roho wa Mungu ndani yako, roho wa Mungu wa kweli, kuna matukio yakitokea, kuna namna utajisikia vibaya, hautakuwa normal. Maana mimi tangu nimesikia ile taarifa, ukweli sikuwa normal mpaka leo, mpaka ninavyoongea leo hii, yani siko normal, yani siko kawaida. Yani kuna jinsi fulani unajisikia, siwezi kuielezea, kwa sababu ni Mungu anamuita mtu kwenye wito, alafu Mungu anatoa maelekezo ya kwenye ule wito, alafu mtu hafati yale maelekezo, alafu panatokea mambo kama haya. Mimi namwomba Mungu sana, naziomba mbingu zimpe nafasi nyingine ya kuishi. Huenda akatumia njia nyingine ya kusolve matatizo ya Tanzania. Mimi naziomba mbingu kwamba apewe nafasi nyingine ya kuishi, apewe nafasi nyingine ya kuishi. Huenda njia hiyo ambayo aliishika akaiacha, akashika njia ile ya wito wake, akatumia njia nyingine, akatumia njia nyingine. Mimi naomba mbingu hivyo. Mimi namshukuru Mungu amenipa nafasi nyingine ya kuishi kabisa. Namshukuru Mungu amenipa nafasi nyingine ya kuishi, na ndio maana pia situmii tena njia zile za mwanzo za kushughulika na mambo ya kitaifa, mambo ya utawala, mambo ya kanisa, mambo ya watu. Natumia njia nyingine tu.
Njia nyingine tu, maana Mungu amenipa nafasi nyingine ya kuishi. Kwa na mimi naomba tu mbingu zisikie. Naomba nitumie neno mbingu ili niweze kueleweka vizuri. Maana nikisema naomba sijui nini hapa, panaweza pakajenga mazingira kwamba inawezekana wewe unajua, inawezekana wewe unajua, wakati kumbe hakuna anachokijua. Mimi naomba tu mbingu, hebu zimpatie nafasi nyingine ya kuishi. Huenda akatumia njia nyingine sasa. Yamkini kama amekosea, huenda akajirekebisha. Mimi naomba nitumie hiyo nafasi ya kuziomba mbingu, ya kuomba mbingu zimpe nafasi nyingine ya kuishi. Huenda akatumia njia nyingine ya kuendea wito wake alioitwa na Mungu, au kufanya kazi yake labda ya kisiasa tofauti na ile ambayo mwanzo alikuwa akitumia. Na wakati mwingine pia ni vizuri kuwaonya watu, kuwaonya watu. Kuna mtu anaweza kawa anakosea, alafu akionywa atarekebika, asirudie tena. Lakini kuna mwingine sasa unaweza ukamuonya alafu asirekebike, basi huyo anastahili adhabu. Kwa hiyo mimi naomba mbingu, nimeona nikikaa kimya nitadaiwa. Inawezekana nikisema neno mbingu zinaweza zikanisikiliza, alafu zikampa nafasi nyingine ya kuishi. That's why leo nikasema hebu tu nizungumze, hebu tu nizungumze kuziomba mbingu zimpatie Humphrey Polepole nafasi nyingine ya kuishi, nafasi nyingine ya kuishi. Natumia neno huenda kwa sababu najua wanadamu nawajua wana mambo ya kujisahau. Kwa hiyo natumia neno huenda. Jambo lingine kwenye hili niongezee, watu wa Mungu tulioko hapa Tanzania, tujifunze kumsikiliza Mungu. Wengine sisi ni watumishi ambao Mungu ametuinua kwenye kizazi hiki, hatufanani na watumishi wengine wa Mungu wa zamani wa miaka ya 70, 80, 90. Sisi tumekuja kwa aina yetu. Usinidharau mimi kwa sababu labda ya umri au kwa sababu ya kipato, pesa, mali, au kwa sababu ya elimu, au kwa sababu ya hadhi. Chukua kile ambacho Mungu anakisema. Na nimesema ukitaka kuthibitisha kuweza kupata uthibitisho wa nabii wa kweli ni yale anayoyasema yanatokea, yanatokea, yanatokea. Mimi nathubutu kusema sijawahi kutoa prophecy yoyote alafu isitimie. Sijawahi. Sina historia ya kutoa unabii alafu usitimie kabisa. Au nitumie lugha ya mwilini, sijawahi kuoteshwa ndoto alafu nikaja nikaisema alafu isitimie. Ila ndoto hiyo inaweza isitimie kama yule ambaye nimemwotea ile ndoto akafata maelekezo yanavyodai kwenye ile ndoto. Kama nawaotea watu ndoto, kuwa na uhakika hata mimi pia najiotea ndoto. Tembea hivi, fanya hiki, fanya kile, fanya hiki. Mengine nayafanya kwa sababu tayari Mungu ameshanionyesha kwamba nini mbele kinakuja. Naambiwa kafanye leo. Hata juzi hapa nimeambiwa tengeneza. Watu wananitukana, watu wananikashifu, watu wananikejeli. Niongee na baadhi ya Watanzania, tena wale wacha Mungu.
Hebu msiwasukumie watu kwenye matatizo, msiwape watu faraja ya kwenda kuanguka, msiwape watu faraja ya kwenda kunywa kikombe ambacho sio cha kwao kabisa. Zile comment ukizisoma unaweza ukafyatuka akili kama hauna hekima, kwamba acha nirudi kwenye njia yangu, wakati Mungu amekupa nafasi nyingine ya kuishi kwa ajili ya kusudio, kwa ajili ya kusudi la Mungu. Naona ukienda kwenye comment watu wanashambulia, watu wanashambulia, muoga wewe, muoga wewe. Mimi ambaye nimesema mengi na yametokea, unafikiri sioni mbele? Sioni nini ambacho kinakuja? Hata Biblia inasema ni heri mbwa aliye hai kuliko simba aliyekufa. Ni heri mbwa aliye hai kuliko simba aliyekufa, kwa sababu huyu atakuwa ana nafasi nyingine ya kuleta matengenezo. Sikiliza, anasema kitabu cha Mhubiri sura ya 9 mstari wa 4, anasema kwa kuwa liko tumaini kwa yule aliyeambatana na wote walio hai. Anasema maana ni afadhali mbwa aliye hai kuliko simba aliyekufa. Tafsiri ya simba ni shujaa. Kuna wakati unajua watu hawajui, ni basi tu kuna ufinyu wa akili. Hakuna tatizo lisilokuwa na solution, hakuna tatizo lisilokuwa na jibu, lakini njia za majibu ziko nyingi. Jibu ni moja, lakini njia za kuelekea jibu huwa sio moja. Hata leo nisema hapa moja jumlisha moja, mwingine anaweza kusema hivi moja ongeza moja, ndio tayari ni njia zingine mbili, kuongeza moja kujumlisha moja. Kwa hiyo jibu ni moja, lakini njia ziko nyingi za kuendea jibu. Unaweza ukawa unaongea na viongozi kwa ukali wakaelewa, wengine wasielewe, wanahitaji jawabu la upole, kwamba wape jibu kwa njia ya upole wakarekebika. Ndio maisha jinsi yalivyo. Anasema jawabu la upole hugeuza moyo. Mwingine anasema mkaripie mwenye hekima atakupenda. Mwingine ukimkaripia anakupenda. Mwingine ukimpa jibu la upole anabadilika. Lengo ni nini? Lengo ni nini? Ni kufikia hatima. Kwa hiyo mimi niwaambie Watanzania, kuna siku mnaweza mkadaiwa damu za watu waliokaa mbele yenu kwa sababu mmewafosi, mmewawekea pressure, wakasogea mbele, alafu wakaenda wakafa, alafu nyinyi hamkuwa tayari kukaa nyuma yao, hamkuwa tayari kulipa gharama ya kukaa nyuma yao. Ni kama mmewatoa sadaka kwamba huyu hebu aende, amekufa pa, okay, mwingine aende, hivyo hivyo, lakini gharama ya kukaa nyuma yao hamna. Ni mbaya sana hiyo, ni mbaya sana hiyo. Kabisa. Kuna watu wananiambia mimi ni muoga, na wakati unaoyafanya ni unawasaidia watu hao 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 hao. Sawa, niache hapo. Jambo la pili, naomba niongee kuhusu taifa letu la Tanzania. Nataka niseme, anasema Mungu yeye ni Alfa na Omega, yeye ni mwanzo na mwisho. Kwenye Ufunuo Yohana pale, yeye ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Maana yake nini? Kila ambacho Mungu anakianzisha huwa amekiwekea mwisho wake hapa duniani. Kila ambacho Mungu amekianzisha, Mungu amekipa, yani kina time frame. Kila ambacho Mungu amekiruhusu kitokee, huwa kinakuwa na mwisho wake. Kwa hiyo hakuna jambo lisilokuwa na mwisho wake, ila linaishaje? Linaishaje? Natamani haya yote yawe na mwisho ulio mwema. Narudia tena, mimi sitamani Tanzania kutokea vita, ingawa nilionyeshwa kutakuwa na vurugu, lakini sitamani kabisa kutokea vurugu, kwamba eti kwamba sasa nijisifie kwamba yes, unabii umetimia, ndio vurugu zimetokea, kwa unabii umetimia, yes, mimi ndio the great prophet in Tanzania. Mimi siko huko. Nilisema kwamba kila unabii ninaoutoa lengo ni kuepusha madhara, lengo ni kuepusha maanguko. Pia nilisema hata kwenye mambo ya timu za mpira huko, pia mmeona mambo yanavyokwenda kule. Lengo sio kwamba eti ndio timu ya mpira ile iharibikiwe, sio lengo. Sio lengo. Bwana asifiwe sana. Hakuna lisilokuwa na mwanzo lisikose kuwa na mwisho. Kila lenye mwanzo lina mwisho wake, ila tuwe na mwisho ulio mwema. Hapa duniani hakuna ambacho kina mwisho. Kila kitu kina season, kina nyakati zake, ila tuwe na nyakati za mwisho ulio mwema. Jambo la tatu, usiku wa kuamkia leo Bwana akanifunulia. Naomba niseme kwa lugha ya ndoto ili wale ambao mnajua kutafsiri mtaelewa hapo. Bwana akanichukua nikiwa maeneo ya hapa pa Arusha kwa Morombo, lakini kwa Morombo ile ya mwaka 2009 na 8, kwa Morombo ile ya mwaka 2008, sio ya sasa hivi. Alafu Bwana akanitoa pale kwenye huo mji, alafu akanisikilizisha wito wa Yesu, nikausikia wito wa Yesu. Alafu akaniambia tazama kwenye anga. Nikaangalia anga, nikaona dunia iko angani, dunia, sayari ya dunia hii nikaiona iko angani, iko kwenye anga pale. Alafu ni kama ina kama ombwe, kama sio kivuli, ni kama ina kama maombwe ombwe hivi yapo, yaani kama wingu fulani liko ambalo ni la ishara ya dunia, alafu inapita hivi. Kwa nikaona dunia iko angani pale, alafu nikaona na mataifa yake yote yako pale kwa maandishi. Wale ambao mnafahamu ile tufe ambalo lina michoro lina maandishi ya nchi. Kwa hiyo nikaona sasa dunia kama ilivyo iko pale angani, alafu nikaona na mataifa yake yapo kwenye anga vile. Alafu baada ya pale sasa mamlaka za Mungu zikaniambia kwamba Yesu yu karibu kuja, nenda kawaambie wajiandae. Kamwambia Kaambia ndio, mwanangu yu karibu kuja, nenda kawaambie wajiandae. Nikaangalia upande wa kulia, kweli nikaona mfano, yani mfano wa Yesu, yani mwili. Wale ambao mliangalia ile picha ya Yesu yule ambaye aliact kama Yesu yule, kwa nikaona ni mfano wake sasa vile. Alafu nikaambiwa sasa msikilize huyo anachokuambia. Akaniambia ni kweli, ni kweli, sina muda mrefu nakuja, kwa hiyo kawaambie wajiandae, kawaambie wajiandae. Alafu akaniambia hivi kwamba nitapitisha wito wa watu kuitwa, na watu wataitwa, kila mtu kwenye eneo lake.
Yaani watu wataitwa kwenda kukusanywa. Na hapa nazungumza ndoto, unaweza ukachukua au ukaacha. Hapa nazungumza ndoto. Kwa hiyo akaniambia yule bwana kwamba kuna wito utapita wa watu kuitwa kuhamia maeneo fulani. Kaambia ehe, mimi natakiwa nihamie wapi? Akaniambia wewe na familia yako mtahamia eneo fulani kabisa. Akanionyesha tena, akaniambia usisahau familia yako, usisahau familia yako. Tena akaniambia acha kila kitu kabisa. Kuna vitu vyangu ambavyo kidogo nimevifanya fanya ambavyo kweli navipenda sana, ni Mungu amenijalia. Kwa hiyo akaniambia Bwana, sasa jamani, hata kweli kabisa, hata jambo langu hili kweli? Akaniambia ndio, unataka uliache mara moja, chukua watoto wako, mama yako, mke wako, familia yako, watu wako, mwende pale. Kwa hiyo huu wito utakuja wa kwenda pale, na pale ndipo ambapo mtakaponyakuliwa. Basi nikatoka pale kwenye ndoto ile, natoka pale nikaenda nikawaambia, jamani, bana tayari Yesu anakuja kweli, anakuja kweli, yuko njiani, yuko njiani kweli, anakuja. Na kuna wito utapita, kila mtu kwenye nchi yake, taifa lake, eneo lake, ataambiwa aende eneo fulani la kukaa, aende huko huko. Hata kama kuna vitu amesahau nyumbani aviache. Hata kama mtu alikuwa ana mradi wake anafanya aache, kule ambako ataenda ndio akae huko huko, asirudi. Bwana akaniambia sasa, angalia mbingu. Basi kweli nikaangalia mbingu, ishara zote nikaziona zote. Kwa hiyo nikawa nimekaa pale sana, sasa nasubiria saa ifike sasa tuweze kunyakuliwa. Na sitaongea unyakuo ule utakuwa wa namna gani, maana pia Mungu ameniambia, alinisemesha. Mungu alinisemesha kwamba utakuwaje. Sitaongea hapa, maana si kwa ajili ya watu wote. Sitaongea hapa. Kwa hiyo nikaona vile. Kwa hiyo nikaambiwa sasa nenda kawaambie, kawaambie kabisa, nenda kawaambie kwamba wajiandae, wajiandae. Mimi niko hapa nawaambia mjiandae, mjiandae. Ni kweli hatujui saa wala dakika, lakini anasema haitatujia sisi kama mwizi. Anasema kwenye Thesalonike, hatujui saa wala dakika wala ni mwezi wa ngapi wala mwaka gani, lakini nyakati tutaambiwa. Hebu nisome huu mstari. Thesalonike sura ya 5, nitaanzia mstari wa kwanza alafu nitaishia angalau mstari wa 6. Hebu tu usiwe mvivu wa kusikiliza, unisikilize hapa ninaposoma. Anasema, lakini ndugu, kuhusu nyakati na majira hamna haja niwaandikie, maana ninyi wenyewe mnajua hakika ya kuwa siku ya Bwana yaja kama vile mwivi ajapo usiku. Wakati wasemapo kuna amani na salama, ndipo uharibifu wajiapo kwa ghafla, kama vile uchungu umjiavyo mwenye mimba. Wala hakika hawataokolewa. Bali ninyi ndugu, hamko gizani, hata siku ile wapate kama mwivi. Kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa nuru na wana wa mchana, sisi si wa usiku wala wa giza. Anasema mstari wa 6, basi tusilale usingizi kama wengine, bali tukeshe na kuwa na kiasi. Huyu ni Paulo anawaandikia Wathesalonike. Anawaambia hivi, ni kweli kwamba ile siku itakuja kama mwivi, lakini kwenu nyinyi mtajulishwa. Hatutaambiwa ni Jumatatu, ni Jumanne, Jumatano, Alhamisi au saa 6 au usiku au mwakani. Ila tunaambiwa tukeshe, na pia tutajulishwa nyakati. Mimi nawaambia Bwana amenifunulia usiku kwa mkia leo amenisemesha, ameniambia niwaambie mjiandae. Mnajiandaaje? Kutakuja wito, kutakuja kuitwa. Kuna watu mtaambiwa labda hamieni mahali fulani, nenda nenda kwenye hilo eneo. Kuna watu kabisa, kuna mazingira yatatokea fulani hivi, alafu itakubidi uende eneo fulani ukiwa mwenyewe au na watoto wako au na nani, nenda nenda kwenye hilo eneo. Narudia, narudia, unyakuo ndivyo unavyokuja. Narudia tena, Bwana amenisemesha leo na Yesu kwa kinywa chake amenisemesha kwa kupitia picha ya mtu, akanisemesha akaniambia, anayekuambia Mungu ni kweli, nakuja muda sio mrefu, kawaambie wajiandae. Wajiandaeje? Kawaambie nitapitisha wito, nitapitisha wito. Wito gani? Akaniambia ni wito wa kuhamia maeneo fulani fulani. Kila mtu ataambiwa kwamba wewe enda hapa, wewe kaa hapa, yaani kwenye eneo kabisa. Sasa ukitafsiri katika mwili, maanake kuna mazingira yatakuja ambayo yatapelekea wewe uende mahali fulani, usikatae, nenda nenda nenda. Bwana asifiwe sana. Mimi nasema ambacho nimeonyeshwa. Hata Yesu akasema hivi, kujua saa watu wa itakuja kama wakati wa Nuhu. Nuhu alitoka akatangaza, jamani, jamani, njoni tujenge safina. Watu wakumsikia Nuhu kabisa, akajenga na safina, akamwambia jamani, haya njoni basi muingie. Watu wanamcheka. Mimi leo naongea hapa kama Nuhu, jiandaeni. Bahati nzuri mimi nayeongea hapa na historia ya nabii ambazo huwa nazitoa huwa hazimisi. Narudia, huwa hazimisi. Ndio maana Mungu anamtumia mimi. Sikatai, wako manabii wengine ambao wengine wamecompromise, wamejimix mix. Mimi sijawahi kujichanganya na haitaka itokee. That's why naongea hapa ili muelewe. Narudia tena, hakuna unabii naotoa alafu ukamisi, na hata hii haita miss. Bwana ameniambia niwaambie mjiandae, mjiandae. Mnajiandaaje? Kutakuja wito, kutakuja wito. Yaani mimi hapa ndio sasa natoa habari kwamba haitawajieni kama mwizi. Sasa hapa ndio nawajulisha sasa itakavyokuwa. Nawaona watu wanadharau, sawa. Nawaona watu wanadharau kwamba hata yule wa South Africa amesema sawa. Mimi sisemi kama yeye, mimi nimetuma niwaambie mjiandae. Maana amesema hivi kwamba sisi haitatujia kama mwizi, maana sisi ni watu wa mchana, ni watu wa nuru, tutajulishwa. Mimi mtumishi wa Mungu Mwalimu Steven Jacob mwenye roho ya unabii, au ukipenda pia niite nabii prophet, nakwambia leo Bwana amenituma niwaambie mjiandae, mjiandae. Yesu kwa kinywa chake akanisemesha, akaniambia ni kweli anayekwambia Mungu ni kweli, nakuja muda sio mrefu, na kwa sasa dunia iko angani. Sasa ukiona dunia iko angani, maana yake dunia imeshakamatwa, imeshikwa na ulimwengu wa roho. Yaani dunia imekamatwa rohoni, tayari imeshakamatwa, tayari ibilisi ameshakamata dunia. Narudia tena, na hata kwenye mwili ukiangalia ni kweli, mataifa yameshashikwa, ibilisi ameshashika ulimwengu, kwa sababu tafsiri ya anga ni ulimwengu wa roho. Ukiona dunia ambayo wewe unaiishi alafu iko angani, maana yake tayari imeshikwa na ulimwengu wa roho, na sisi haitakiwi tena tukae pale duniani, haitakiwi tena. Sasa Ibilisi akishakamata ulimwengu hivi, dunia hivi, ujue watu wa Mungu lazima watolewe sasa, wachomolewe, watoke, watoke, waondoke, waondoke, waondoke. Kwa hiyo ninavyoongea leo hii hapa, tayari ulimwengu umeshashikwa na Ibilisi. Lucifer tayari ameshashika, tayari ameshaukamata. Na wapeni taarifa, nyie semeni hapa, anaota ndoto huyu, sawa. Ndio mimi ambaye kabisa nimesema naota ndoto na yote yamekuwa, yote yamekuwa, yote. Na leo nasema tena hapa kwa lugha hii hii kwamba ni Bwana amenionyesha, kaniambia waambie wajiandae hawa watu, maana tayari dunia iko wapi? Iko angani, imeshakamatwa, imeshawekewa ombwe, imeshikwa na mawingu, ishashikwa tayari. Ulimwengu tayari umeshashikwa tayari. Kinachofuata ni Yesu sasa anachukua watu wake. Nimeona tuko wachache kweli ambao tunachukuliwa. Nimeona tuko wachache sana, tuko wachache sana. Na akili mimi mwenyewe binafsi ninavyoongea hapa, kuna baadhi pia ya ndugu zangu nimeona nawaacha, yaani nimeona kabisa. Sitaki kusema watu ambao nimewaona, sitaki kusema watu ambao nimeona, lakini tu ambaye tu nimemuona tu pembeni yangu ni mama yangu mzazi, yeye nimemuona, niko naye, watoto wangu nimewaona, hata pia mke wangu pia nimemuona pale, na watu wengine, na wengine kabisa nikaona ndio wanakuja huko njiani, wanakuja kwenye ile eneo ambalo Bwana ameniambia niende. Naiongea kama mzaha hapa, naiongea kama utani. Jiandaeni. Bwana ameniambia niwaambie mjiandae. Sasa mwenye kujiandaa na ajiandae, mwenye kuacha na aache. Lakini ninavyoongea leo hii tayari ulimwengu umeshashikwa, tayari umeshashikwa. Sasa ulimwengu ukishikwa na Ibilisi, we mtu wa Mungu kuwa mpole, kuwa mpole, usitunishe msuli, kuwa mpole. Bwana asifiwe sana. Naomba nimalizie la mwisho. La mwisho naomba nizungumze kwa mafumbo. Hii ni chupa ya maji, haina maji, sawa? Alafu huyu ni mtu. Hii ni betri ambayo huwa inatoa chaji. Kwa hiyo huyu ni mtu anakusudia kufanya yaliyo mema, ana mawazo mazuri, yuko hapa, yuko hapa, hawezi kufanya. Namtukana, namsema vibaya, na ana nia njema, yuko hapa. Narudia tena, narudia tena, kuna watu bado hawajaelewa. Huyu ni mtu kabisa. Inawezekana huyu mtu labda ni kiongozi, labda kiongozi wa familia, au kiongozi wa mkoa, au wa kanisa, au wa wilaya, au wa nchi, au wa dunia. Huyu kiongozi moyo wake ni mwema, maana Mungu pia amenifunulia, anakusudia kufanya yaliyo mema, na alishapanga katika mwaka wake wa pili, alishapanga huyu mtu kufanya yaliyo mema kabisa. Lakini sasa huyu mtu amewekwa, yuko hapa sasa. Unafikiri atafanyaje? Unafikiri atafanyaje?
Yuko hapa. Manake lazima patokee mtu au watu wakuja kufungua hii chupa, wafungue hii chupa hii, wafungue, alafu wamtoe huyu mtu huku, alafu afanye yale yaliyo mema. Narudia mara ya mwisho tatu, alafu siendelei. Narudia, huu ni mfano wa mtu. Hii ni betri ina charge. Nikiweka kwenye maiki itaongea, kwenye tochi itatoa nuru. Yaani ni mtu mwenye uwezo wa kuleta nuru au kuleta mambo yaliyo mema, ana mawazo mema. Huyu mtu inawezekana labda akawa ni kiongozi wa familia, kiongozi wa mtaa, labda akawa kiongozi wa ulimwengu, au akawa kiongozi wa kanisa, inategemea. Lakini sasa amehifadhiwa wapi? Kwenye chupa, alafu chupa ikafungwa. Unafikiri huyu mtu anaweza hapa kujitoa? Anaweza kujitoa hapa? Hawezi kujitoa, hawezi kujitoa, hawezi, hawezi kabisa. Anatakiwa aje mtu au watu waje wamtoe, wafungue hii chupa halafu wamtoe. Mwenye sikio na amesikia, mwenye kuona na ameona. Barikiwe sana.